Harambee! Harambee! Ongea na sauti bwana. Wednesday mko tayari? Mko tayari Wednesday? Asante sana. Kwa majina ni Willis Mboga, Chairman People's Assembly. Incoming MP Machoge Chache. Leo hapa nataka kuzungumzia serikali ya Jamhuri ya Kenya. Nimemuona government spokesperson Mheshimiwa Mwaura anasema ya kwamba on Wednesday hakuna maandamano. Na sisi kama Wakenya hatujasema kama Wednesday kuna maandamano. Sisi tumesema tuko na anniversary ya ndugu zetu waliokufa tarehe 25 June 2024 ambao serikali iliyoko mamlakani iliua. On Wednesday tunataka majibu kutoka Rais wa Jamhuri ya Kenya. Na nataka kuamrisha Mheshimiwa Rais leo hapa. Iko pesa nimeona kwa magazeti ameweka 890 million kwa mambo ya renovations kule Statehouse. Nataka hiyo pesa on Wednesday we convert upikie vijana wa Gen Z lunch. Kwa sababu katika jamhuri yetu ya Kenya hatujapata majibu. Vijana wetu waliuawa Juni 25th mpaka wa leo rais wa jamhuri hajazungumza. So nataka kuomba wazazi na ile familia ambazo zilikufiwa, Jumatano sisi tutakuwa town, tutawasindikiza polepole mpaka kule bungeni, muweke maua yenu, alafu mkituambia mnataka majibu kutoka kwa rais wa Jamhuri ya Kenya, bado tutawapea security mpaka wapi? Kwani mnaogopa? Mbona mnaongea na sauti ndogo hivyo? Mpaka wapi? Mpaka wapi? Na nataka kuambia ndugu zangu, iko wangwana hapa wanasema eti hiyo Wednesday itakuwa sisi hatuna fujo. Ile kitu tunasema ni peaceful demonstration, peaceful anniversary, peaceful remembrance, peaceful, kila kitu ni peaceful. Hata hiyo lunch tunaenda kukula ni peaceful. Sawa sawa. Sisi ni watu wa amani. Ile mkora ambaye analetanga wakora hapa town. Nasikia wengine wanasema hapa Gaucho sio goon, Gaucho sio mbaya. Mimi nataka kusema mimi ni chairman. Gaucho ni kijana yangu hapa. Mimi naongoza yeye. Nataka kuambia hivi, kama Gaucho hajahusika kwa hii maandamano, on Wednesday akuwe wa kwanza asubuhi kutuongoza kwa hii safari ya anniversary. Ndio tuamini kweli hayuko kwa hiyo maneno. Na ndio nataka kusema hapa, wananchi wa Jamhuri ya Kenya, nimeona one bandit kutoka kule Tiaty constituency anaitwa Kamket, that's a bandit. Na nataka kusema hapa Kamket, unasema utaleta bandit 200 hapa town. Wewe hao bandit tumia kuiba ng'ombe kule kwenu. Usilete hapa, tutaua wote. Usilete hiyo mchezo hapa. Usijaribu kufanya mchezo hapa. Mimi kama chairman natoa amri. Mtu yeyote atapatikana kwa hii town kama goon in a peaceful anniversary, anyoroshwe.
Umejua kuna watu ambayo watanikataza nisiongee sababu wanajua nataka kuongea nini. Leo hii nimekuwa kwa station na msimamo wetu ni ule ule. Mimi kama katibu mkuu wa Bunge la Mwananchi nilisema hivi na tunasema hivi. On Wednesday, on Wednesday, on Wednesday, tarehe 20 na ngapi? Tarehe 20 na ngapi? Wakati mahali tutaanza kuweka maua, tutaanza kuweka maua hapa Muindi Mbingu, sababu watu wetu waliaga hapa. Tulikuwa hapo wakati walikuwa wanapigwa risasi. Tukiendelea Muindi Mbingu, tukipanda juu pale karibu na Cardinal Otunga, tutaweka maua hapo. Tukisonga hapo Parliament, hapo kwa roundabout ya City Hall, tutaweka maua. Tukifika pale Parliament, wakikataa tusiingie ndani, hapo kwa mlango tutaweka maua zaidi ya 25, sababu watu wetu waliaga hapo. Tukitoka hapo tunarudi hapa City Hall, watu wetu waliaga hapo, tunaweka maua. Tukitoka hapo tunaenda Harambee Avenue, hapo kwa headquarter police, watu wetu walikufa hapo, tunaweka maua na tunarudi opposite hapo Harambee House, watu wetu waliaga hapo, tunaweka maua. Mtu yoyote ambaye anapanga kutupiga Risasi ama kutupiga na tear gas. In fact, hata kuna watu wengine mtakuwa mnasaidia. Sababu gani? Kazi hakuna Kenya, pesa hakuna Kenya. So mukitupatia hata hizo mabunduki nini nini, at least hata itasaidia wengine. Kwa hivyo tunaambia serikali, kama muwezi leta maneno ya peaceful demonstration ati mnakuja kupigana na sisi, sisi tutakuwa hapo, mtupige. Na hiyo ndio kitu ambaye bado itazidi kutupeleka, kutupatia hiyo nguvu ya kudemonstrate. Ndugu yangu hapa alisema ati inafaa tu demonstrate siku 7 kwa siku kwa wiki. Mimi nataka kusema hivi, kesho mtu yoyote akipigwa risasi ama aumie, kesho kutwa tarehe 25 aumie ama pigwe risasi, tutaanza kudemonstrate kutoka Monday to Sunday, Monday to Sunday until tuambiwe kwa nini tunauliwa kama vijana wadogo. Heri Moi alikuwa anaua wazee sababu wazee walikuwa wameshazaa, lakini hii yetu tunaua vijana. Mnataka watu wazae lini? Asante.
Comrades Power. Mimi kwa majina naitwa Francis. Niko na machache ya kuongea na ningependa tusikizane. Jambo la kwanza, honorable members, Bunge la Mwananchi, wacha nishukuru wale viongozi waliokuwa hapo mwanzo wakafanya Bunge la Mwananchi the only movement ambayo bado inasikika mpaka wa sasa. Na maanisha ya kwamba kuna movements mingi sana zenye zilichipuka na baadaye zikazimwa na serikali. Hii bunge imetoka mbali sana, and I think, Mr. Speaker, Bunge la Mwananchi wale wenye wamekuja wageni wetu wamesahau ya kwamba na sisi pia wenyeji tumesahau chanzo chenye kilifanya Bunge la Mwananchi kuundwa. Bunge la Mwananchi ilikuwa na sababu na haikuwa na hii mwelekeo yenye tunaelekea wakati huu. Bunge la Mwananchi ilikuwa na njia mwafaka iliyofanya mpaka iko recognized mpaka wa saa hii. Nikiongelelea mambo kuhusu anniversary, barua imethibitisha ya kwamba ni anniversary, si maandamano. Na wale wenye walianza maandamano hapo nyuma, mnajua maandamano ni nini. Ningependa tafadhali tupatie wamama wetu heshima, waende wakumbuke wapendwa wao. Na ningependa kuambia viongozi, tafadhali hawa raia tunawahitaji. Tusitumie wale wenyonge, wale wachochole kwa ajili ya mfuko zetu kwenda kuwatapeli, kuwapatia shilingi ndogo ndogo wakipoteza uhai. Hawa watu wanapoteza, wanawacha watoto wadogo, wanawacha mama wajane pasipo kukuwa na mwelekeo mwafaka. Kwa hivyo napendelea kusema ya kwamba serikali, please, tupatie wamama nafasi yao, waende waongee na wengine, wakumbuke wapendwa wao. Tusilete ile mchezo yenye ilikuwa ya kama juzi ya paka na panya, kukimbizana hapa na pale na polisi. Na ningependa ni address vijana haswa sana mahali penye mimi natoka Ruaraka, Mathare North Ward. My fellow youth, please, slogan yetu pale ni youth for youth. Na mimi kama youth naambia kwamba mayouth wenzangu, tusipotee kwa ajili ya shilingi 500. Unanihitaji mimi na kuhitaji. Tusitumiwe vibaya. Sakaja, please, na kuomba tu usitumie vijana kwa ubaya. Just imagine kama ungechaguliwa kuwa governor, ungekuwa saa hii kama uko pale Mukuru kwa Reuben, wewe ungekuwa tu kama sisi.
Nikimalizia hii nayo inaenda kwa seneta wetu wa Kakamega Boni Khalwale. Honorable Boni Khalwale, wacha kubeba watu wa Kakamega ufala, wacha kubeba watu wa Kakamega ujinga. Enough is enough, na tunasema tawe ni tawe. Governor Fernandes Barasa amemisappropriate 7.5 billion yenye haijakuwa accounted for. Kwa hii miaka yenye hii serikali ilianza, hatujaona input yako ku make sure unaambia watu wa Kakamega ya kwamba kuna mistake katika county government ya Kakamega. Hapo unatuletea sarakasi ya kupiganisha ng'ombe, bullfighting. Asubuhi na mchana bullfighting. Kwa hivyo nasema ya kwamba Honorable Khalwale, wewe hata governor huwezi, kwa sababu uende waambie watu wa Kakamega 7.5 billion zilifanya nini na zile miradi zenye zilikwama zitasimama namna gani. Na mwingine ako hapa, nikiangalia pande hii kuna mwingine anatoka kwa Wamunyoro. Naambia Wamunyoro kuna tu njia mwafaka ya kwenda State House. Na watu wa mlima, msiingize jamii zingine katika ujinga wenu.
Order member, order member, order. Order member. Oi. Member. Hauna nguvu ya kutukana watu hapa. Hapa ni mahali tunaheshimu. Wind up. Sawa, nyamaza tu hapo. Haya. In 30 seconds. Wacha ombe msamaha in 30 seconds. Yeah. Apology in 30 seconds. Haya. Hiyo ni kuenda ana apology, anafanya apology. Nini kelele bana? Si mnyamaze. Endelea. Endelea. Haya, wacha amalize sekunde 2.
My fellow comrades,
Hey, order member. Stop recording.
namalizia kwa kusema hivi. Sisi Kenya ni kitu moja. Kama njaa ikiuma, inauma Mluya, inauma Mkamba, inauma Mkisii na inauma kila mtu.
Ah.
Kwa hivyo tusiingie katika michezo zinazochezwa na paka na panya yenye haituhusu. Asanteni.